Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu siku ya leo kwa ajili ya kibali chake, rehema zake ambayo Mungu amenipa siku ya leo. Napenda niende nikazungumze ujumbe huu ambayo Mungu amenipa. Ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2025. Mungu akanipa ujumbe huu kwa taifa la Tanzania. Mambo matatu ambayo yanatesa taifa la Tanzania. Kwa nini taifa la Tanzania linashindwa kwenda mbele? Kwa nini haya matokeo yote maovu yanaonekana au yanafanyika ndani ya taifa la Tanzania? Shida ni nini? Kuna mambo matatu ambayo yanatesa taifa la Tanzania. Namba 1 ni uoga. Namba 2 ni uongo. Namba 3 ni unafiki. Haya mambo matatu ndiyo yanayotesa taifa la Tanzania. Na hayo yote mbele za Mungu ni dhambi. Uoga ni dhambi. Uongo ni dhambi. Na unafiki ni dhambi. Ndio maana Mungu alikuwa akituma watumishi wake. Kama ukisoma kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari ile wa 6 hadi wa 8, anazungumzia, namwambia Yoshua, we hodari na moyo wa ushujaa. Anamwambia we hodari na moyo wa ushujaa. Sasa hiyo uoga ndiyo imekuwa shida ambayo inatesa taifa la Tanzania. Wamekuwa uongo mpaka watumishi wa Mungu wanasema uongo kwa sababu ya uoga. Uoga, Biblia inasema kwamba huleta mtego. Inaleta mtego mpaka watumishi wa Mungu wengi wanamkosea Mungu, wanasema uongo kwa sababu ya uoga. Wengi wanasema uongo, wengi wamemkosea Mungu, wengi wameanguka kwa sababu ya dhambi ya uongo inatawala taifa la Tanzania. Kwa hiyo nimesikia siku ya leo ujumbe huu niweze kuzungumza kwamba haya mambo matatu ndiyo yanaonekana ambayo yanatesa taifa la Tanzania, na ni roho na ni dhambi. Hakuna hapo ambayo kitu kizuri. Uoga ni dhambi na uongo ni dhambi, unafiki ni dhambi. Hayo yote watumishi wa Mungu wamekuwa wanafiki na hata viongozi wote. Ndio maana ukionekana tu wewe ni mkweli au una ujasiri, unaonekana ni mpinzani. Na maana niulize swali, je, watu ambao si wapinzani hawana ujasiri wa kuweza kusema kweli? Watu ambao si wapinzani, je, hawana ujasiri? Kwa hiyo hiyo ndio imekuwa inatesa taifa la Tanzania. Nimependa nisungumze ujumbe huu wa leo. Hata mitume waliomba Mungu awape ujasiri wa kuweza kusema neno la Mungu, maana wasingekuwa na hiyo ujasiri wasingeweza kuzungumza kusudi la Mungu. Kwa hiyo taifa la Tanzania halitaweza kupiga hatua kama kweli haipo ujasiri wa kusema kweli. Ikibaki hiyo uongo, unafiki na uoga, zikibaki hizo, taifa halitapiga hatua na haitapata mabadiliko, maana hizo ni vifungo ambao vinatesa taifa la Tanzania. Mwenye sikio na asikie neno hili ambalo Bwana ainena siku ya leo na taifa la Tanzania, katika jina la Yesu Kristo, amen.